Mjomba,
Naam mjomba.
unakionaje kijiji chetu hiki?
Ni kizuri, nafurahi kukiona.
Na tuko karibu chengoni sasa.
Mjomba, kwani baba na mama hatarudi tena?
Mjomba, unajua wewe bado mdogo. Hebu kuwa kwanza, alafu mengine nitakuelezea. Sawa mjomba? Haya, panda twende. Mke wangu,
Na mme wangu.
mnayemuona mbele yenu ni Dora. Ni mtoto wa marehemu Mzee Pole ambaye ni kakangu, baba mmoja ila mama tofauti. Na kama nilivyokueleza kwamba nitaenda kumchukua ili tuishi naye hapa.
Sawa mme wangu, siwezi kupinga kwa lolote. Mwanangu Dora, karibu nyumbani mama, jisikie huru.
Asante mama.
Dibora, huyu ni dadako.
Naam baba.
Na Dora, huyu ni mamako mdogo. Ninachowaomba tuishi kwa amani.
Usiwe na shaka mme wangu. Acha nikaanze kuandaa chakula.
Sawa sawa. Ndio ni watoto wangu wazuri. Nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Dora! Dora! Watoto wako wapi? Debora! Debora! Njooni, saa za kucheza zimeisha. Haya, nendeni mkaoge. Mkimaliza kuoga mle ndizi. Alafu mfanye zile kazi za shule kabla baba yenu hajarudi. Mmenisikia wanangu?
Sawa.
Haya, nendeni watoto wangu wazuri ha? Debora! Debora!
Naam.
Jamani nyewe watoto mbona mtanitoa roho nyinyi? Hem, njoo hapa. Umefanyaje mwenzako?
Mimi amekula ndizi yake wa kwanza kanipokonya yangu.
Jamani nyewe watoto. Haya, Dora, ingia ndani mama. Kesho baba atakuja na zingine. Umenisikia? Haya. Mwanangu, umefanya vizuri hapo. Yaani usikubali akachukua nafasi yako. Umenisikia? Umefanya vizuri kaka. Alafu wewe mtoto wewe kama mamako.
Leo lazima nikufunge.
Naona mtu kuumia tu. Nataka yule atakayefungwa sasa.
Nakungoja ulale tu, maanake hapa nakula.
Sawa sawa, acha tuone.
Ushalala, haya ngoja nikuonyeshe sasa.
Yule atakayefungwa.
Mimi huyu, hebu angalia. Hana chake huyu.
Nataka kupambana na huyo atakayefungwa.
Leo atalia, mabibi zote nawachukua hapa.
Acha tuone.
Unanipa bibi zako leo.
Kaka, hicho unachokifanya si kizuri.
Naam kaka. Kipi tena kaka?
Ulichokipanda muda wako wa kuvuna umefika.
Mimi nashangaa unasubiri nini wewe?
Sijakuelewa bado.
Ah. Mbogo. Wala hajaliongelea kwa upana hili. Ni hivi. Wale mabinti zako wameshakuwa na sasa ndo wakati wa kuwaozesha.
Mzee Randu, nakuheshimu sana wewe, lakini kwa unachokiongea sasa ni kama kunitukana.
Ubaya wako kaka ndo huo. Wewe ni mshindani kweli yani. Hivi utaendelea kuishi maisha mpaka lini wewe? Tuozeshe wale watoto tupate pesa.
Imetosha sasa. Sikuja hapa munikashifu. Halafu wewe kumbuka mimi ni mkubwa wako. Hebu fikiria unachokiongea kabla hujaniongelesha. Pumbavu wewe.
Sasa ndio umesusa hivyo.
Huyu mzee atakufa maskini huu, bure kabisa huu.
Hai. Tuendelee na bao. Kwa nimefika hapa, nishikie hapa. Sijui nitalalia wapi ama nitakikula hiki kibao hiki.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba. Karibuni. Haya, niambieni za shule, kumeenda vipi?
Kwema mjomba. Alafu
Kuna nini?
tumetoka kwanza katika mhula huu.
Haya. Vizuri sana mjomba. Endelea kutia bidii masomoni. Ehe. Na wewe Dibora umekuwa wangapi? Sina kuuliza wewe.
Wa mwisho.
Muone. Mwisho. Nilijua tu akili yako mbaya. Muone kichwa chake kama mamake.
Hizo ni kashfa sasa mme wangu. Muache, si lazima wewe wa kwanza. Na usisahau mme wangu, kila mja na siku yake.
Ndivyo adui wa maendeleo wanavyosema hivyo.
Tuingie ndani mwanangu.
Waone. Dora mwanangu. Nenda ukabadilishe nguo kakununulia vitu.
Rafiki yangu.
Haya, niambie.
Sasa hizi.
Tuko poa. Karibu.
Asante.
Kuja na mageni mapya.
Rafiki yangu, ulichoniambia kilikuwa cha ukweli. Sikudhani huyu Dora atakuja ninyi maraha mimi na mwanangu.
Vile nilikwambia uko na chamatani, angalia sasa mahali masikio wazi. Sasa tutacheza ngoma yake.
Bado muda upo. Huyu mtoto atanijua mimi ndo Naima niliyeshindikana kwa wazazi.
Nilikwambia mumndole mtoto. Angalia sasa. Itakuwa yeye akaolewa badala yako wewe.
Sawa, nimekusikia rafiki yangu. Acha mimi nirudi nyumbani kabla mume wangu hajarudi.
Sawa, wasalimu watoto.
Sawa, salimia Fahari basi.
Asante, msalimia. Kwaheri.
Fahari, ajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Una nini we mlemavu? Au ni njaa inakusumbua?
Bila nikwambie, kama maka ishinda na wewe, basi sisi walimwengu tutakufunza.
Sasa sikiliza Sule, usinipande kichwani, na kabla kijiji kizima kijaniona mbaya, fuata shughuli zako.
Mbavu sana wewe. Unanitishia mimi?
Oh, naona wewe tunapandana kichwani sasa.
Unanitishia mimi wewe?
Naona tunachezeana haya.
Angalia.
Yangu. Waonaje wale watoto wa Mbogo?
Ni wazuri na ni werevu.
Ah, mke wangu, wewe hunielewi. Mimi namaanisha muda wa chambo kula na samaki umefika.
Unajua na nini na hiyo misemo yako?
Yaani namaanisha hivi, muda ule umefika, hasa ule Dora alivyokuwa mzuri.
Pumbavu wewe mwanaume. Utakuja kuitwa mchawi na hizo tamaa zako.
Yaani watoto wadogo kama vile mnataka kuozesha wewe na kakako.
Punda mtoto wewe.
Yaani hivi mimi nilikuwa naona nimeweke mjanja. Kumbe nimeua mbuzi tu. Mali yangu liliwa bure Mungu mimi. Sasa itabidi nifanye hivi. Nioe bibi wa pili ili heshima yangu ibaki pale mahali pake. Mbavu mkubwa huyo.
Ishia hapo hapo. Kuna vyombo ndani vyataka kuoshwa. Alafu aziona zile nguo pale pia zataka kufuliwa. Wewe unataka kuja kukaa. Wewe vipi?
Mama, leo si zamu yangu kuosha vyombo. Isitoshe, kila mmoja ajifulia mwenyewe nguo zake.
Wewe, mamako yuko makabrini, mimi sio mamako. Nakupa dakika hizi mbili, uwe umemaliza kazi zote zenye nimekupa. Alafu njoo. Njoo. Sogea hapa. Ole wako, nije nisikie swala lolote umemwambia mjomba wako. Utanitambua mimi sifai wewe mtoto. Hebu nipishe mimi. Shwaini wewe.
Mjomba, muda wangu wa kukaa hapa kijijini ulikwisha, ila kampuni imeniongeza siku kadhaa za kupumzika sababu ya utendaji wangu mzuri wa kazi.
Naam. Nafurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Na usisahau, unapoenda kazini endelea kutia bidii na Mwenyezi Mungu atakuacha.
Nalifahamu hilo mjomba. Hata hivyo kampuni imeniahidi ninaporudi kazini nitaongezwa cheo. Hivyo basi mazingira hapa nyumbani mjomba yatabadilika.
Vizuri sana mjomba. Aya, acha mimi nitoke niende kurusha bao na wazee wenzangu. Nataka niwaonyeshe kwamba Dalu ndio mfalme wa bao hapa kijijini na hata mkoani kote.
Sawa sawa mjomba, ila kesho nitakufunga mjomba.
Wewe ulisikia wapi? Mwanafunzi kafundisha mwalimu. Wewe hata ule nini huwezi nifunga mimi hapa.
Sawa sawa mjomba.
Ah, regesha mkeka ndani.
Sawa mjomba.
Ah, shemegi.
Sasa hizi shemegi.
Salama tu. Afadhali nimekukuta shemegi yangu. Na ujumbe wako mimi.
Shemegi, hutaacha mambo yako wewe. Haya, niambie kilichokuwa kinakuleta kwangu.
Shemegi, samahani sana kama nitakuwa nakosea. Ila nyinyi mwalionaje hili swala la kumuoza mwanenu Dora? Maana naona amekuwa mimi.
Shemegi, hebu acha utani wako.
Naima, mimi siko kwa utani, nachongea na maanisha. Hivi mtaendelea kumsomesha mtoto mpaka lini? Simuozeshe mtoto mpate pesa.
Sawa, nimekuelewa. Jambo hilo ni zuri, lakini shida ni kaka yako.
Hapo sasa. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja shemegi, na kuomba. Ongea na kakangu, mpe mahaba yote uliyofundishwa na kungwi, mpaka kisha anaingia kwenye mstari wako, alafu majibu utanipa shemegi.
Hilo halina shida shemegi, nitalitimiza kama utakavyo.
Basi nitafurahi endapo utalitimiza shemegi yangu.
Sawa, mimi nilikuwa naelekea hapo kwa rafiki yangu Rehema.
Oh, pale chini? Sawa basi acha tuongozane. Na mimi nirudi.
Sawa. Mume wangu huyo.
Kwema mke wangu.
Kwema. Karibu mume wangu.
Nashukuru sana.
Pole kwa uchovu wa kazi.
Nashukuru. Niambie, mbona uko peke yako hapa nyumbani?
Debora nimemtuma kwa mjomba wake.
Ila huyu Dora sijui yuko wapi.
Mke wangu, unamaanisha nini ukisema hujui Dora yuko wapi?
Mume wangu, nilikuwa nikikwambia huyu Dora ana tabia mbaya, ila wewe unamtendekeza sana huyu mtoto.
Mke wangu, mimi namtendekeza Dora? Kwa nini mtendekeze Dora? Haitatokea hata siku moja mimi kumtendekeza Dora.
Sawa, ila samaki mkunja angali mbichi, isije kesho ukajuta.
Fahari? Fahari? Fahari mwanangu.
Una nini we mama?
Sasa una nini mwanangu wewe? Mbona sikuelewi?
Sina muda wa kukusikiliza, na kama ulionitia ni haya, mimi nataka kuondoka.
Na nilikwambia oshe vyombo. Umeanza kuosha vyombo, uteke maji. Wewe ndio huyo mwanzo unaondoka.
Sikiliza, hizo kazi mimi siwezi kuzifanya. Yaani nitakuwa naonyesha unyonge kabisa. Na kama ulikuwa unataka kuoshewa vyombo sungeza mtoto wa kike basi.
Fahari mwanangu, hebu fika hapo mwanangu. Fahari? Fahari!
Wewe kazi yako kula chakula cha bure tu wewe. Sasa acha nikwambie, tafuta pa kwenda, tumekuchoka.
Dada, kosa langu liko mpaka mnifanyie hivi?
Mimi sio dada yako. Sasa sikiliza, nenda kachote maji. Na usisahau leo zamu yako kutafuta mboga.
Lakini dada.
Lakini nini? Sitaongea tena, shetani mtoto wewe.
Mume wangu, unachokifanya sio sahihi. Badala ya kutafuta watoto wako wenyewe, wewe unasimama kidete kuharibia ndoto za watoto wengine.
Hivi nikuulize, wewe una akili kweli? Mimi siharibu, mimi natengeneza wewe.
Tunatengeneza. Wale watoto wanahitaji kusoma na wanahitaji mapenzi ya wazazi wao.
Eti kusoma? Hivi wewe ulisoma ukafikia wapi? Wewe si ulishia kuolewa na mimi ambaye hata shule kwenyewe sikuenda.
Ubaya wako mume wangu, wewe ni mshindani na utakuja kufa na ushindani wako. Isitoshe, serikali imekataa utozee huko jela.
Alafu usinitishie nyau, sawa? Niondokee hapa kabla sijakupiga mbwa. Hebu ondoka hapa.
Mimi naondoka ila sikia.
Alafu usinitafute wewe. Mwehu mkubwa wewe.
Dora. Dora.
Naam.
Nani amekula chakula changu?
Mimi.
Kwa nini umekila?
Nilikuwa nahisi njaa.
Na unajisikia sana unachongea wewe. Nilikuwa nahisi njaa. Sasa leo utakufa njaa siku nzima, hautakula chochote wewe. Na ole wako uje mwambie mjomba wako. Kichwa chako kitakuwa helali kwangu wewe. Mpumbavu mbwa mkubwa wewe. Alafu mimi sio mamako. Mamako yuko makabrini. Nakupa dakika moja wewe umemaliza kufagia huu uwanja wote wewe. Mpumbavu.
Dora. Una nini?
Rafiki yangu, sioni nuru katika maisha yangu.
Mbona useme hivyo dadangu?
Yale mateso yanayopata kutoka kwa mwana dada Debora, si kama sina thamani yote duniani.
Usikate tamaa Dora. Kumbuka, jinsi kiza kinavyozidi kutanda, ndiyo nuru hukaribia.
Sijui kosa langu liko wapi, ama ni venye mimi ni yatima, alafu mimi sio mtoto wao.
Usiseme hivyo Dora. Siku zote Mola haachi mja wake. Wewe piga moyo konde, yote yatakwisha.
Sawa, acha nivumilie, lakini najua mateso ninayoyapata, hata wazazi wangu pia walikuwa wananiona.
Vipi we mzee, umetumwa au?
Fahari. Yaani wewe ndo una makosa alafu unanipokea mimi?
Oh, nimejua nyinyi ndo wale wazee wachawi nyinyi. Sasa kaiambia mizimu yako imenikosa.
Mimi ni mchawi?
We ni mchawi, mwanga kuruka usiku na sijakuona.
Ni ukose heshima huko. Hujui mimi ni mkubwa wako?
Hata kwa mdogo wangu ndo nataka nifanyeje? Na kama unajisikia damu yako yachemka, njoo tuzinguane.
Jiangalie wewe kabla ya kuangaliwa. Sije ukaniletea zani mimi.
We mzee ni mchawi wewe. Na huu mwaka nitakukata mapanga wewe.
Nije.
Ah, Ah.
Nije.
Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Kuna vitu sioni vikienda sawa hapa nyumbani. Simuoni Dora akiwa na raha kama zamani.
Nimekuwa nikinyamaza kwa muda mrefu, ila acha niongee. Dora amekuwa mvivu, kazi za hapa nyumbani hafanyi, ni yeye tu na kuondoka.
Sasa unaona mke wangu, suluhisho nini kabla tuchelewe?
Mume wangu, mimi naona suluhisho ni kumuozesha tu, ili hizi shida za hapa nyumbani zituondokee.
Mke wangu, sioni ikiwa wazo sahihi. Naomba tumpe muda kwanza, alafu tutafikiria kuhusu hilo.
Sawa, siwezi kukupinga, ila atilie maanani.
Sawa.
Dada, nimekosea hapo kwa nimwagie maji.
Mimi sio dada yako. Na asubuhi nimekwambia nini?
Nifue nguo.
Alafu umefanyaje?
Sijazifua.
Oh, kwa hivyo tunachezeana. Sasa sikiliza, nataka nguo zangu ziwe safi na tusibishane. Kisha upike hizo mboga zako, oshe vyombo.
Mjomba.
Naam mjomba.
Mbona ulia?
Hapana, silii.
Mimi nakuona macho yako kabisa kwamba unalia.
Hapana mjomba. Labda ni venye nimetoka jikoni, alafu ule moshi umeniingia machoni.
Haya, sawa. Mimi niko ndani.
Sawa mjomba. Rafiki yangu.
Naam.
Mimi naona tu heri niwaondokee pale nyumbani.
Wewe utakuwa sio msahihi rafiki yangu.
Sasa Rahma, wafikiria mimi nifanyeje?
Siku zote uvumilivu la mbivu. Wewe vumilia tu, hayo mapito na atapita.
Sioni ikiwa kweli Rahma, nilivumilia natosha.
Dora, mimi nitakusaidia popote utakaposhindwa.
Sawa rafiki yangu, acha nivumilie. Nakupenda sana Rahma.
Nakupenda pia rafiki yangu. Acha tubandike maji sije kaanza kutafuta.
Sawa tu.
Gani na wewe mwenyewe ulijui
Leo lazima.
Ndio, hatuone kama utafunga. Si ajabu ukapalala patupu, si umelala tayari.
Hayo halali.
Hai. Mugo, unachelewa sana kwa swala la Mbogo.
Naam. Sio tunachelewa. Wewe si unamjua Mbogo alivyokuwa mkaidi. Hivyo swala hili litachukua muda kidogo.
Sawa, lakini mpaka lini?
Mimi niliongea na mke wake akasema kwamba atanijibu baada ya kuongea na mumewe.
Mimi niko na wazo. Uonaje tukazungumza na Dalu, alafu Dalu aongee naye? Mimi naamini kabisa hili swala litakuwa rahisi.
Kwa sahihi. Maana Mbogo anamheshimu sana Dalu na huenda ukimueleza hivi akakubali.
Sawa, basi mimi nitafanya hivi. Nitalishughulikia hili.
Sawa, fanya hivyo mzee mwenzangu.
Tumalize bao alafu mimi nitaenda huko.
Sawa.
Twende.
Halali tu. Haya.
Mahalali gani na wewe leo utanipa mke wewe? Kwa kuna mahalali.
Mjomba, nimewaza na kuwazua, nikagonga kichwa changu vizuri, lakini kuna jambo moja na nitatiza sana.
Jambo gani hilo?
Hivi mjomba, ni kitu gani kinakutofautisha wewe na wazee wengine hapa kijijini?
Kwa nini uniulize hivyo?
Mjomba, nahitaji kuheshimika kama unavyoheshimika wewe.
Mjomba. Mjomba, kuwa na hekima ni jambo la muhimu sana. Mwanaume ni yule mwenye hekima na busara. Punde tu anapoona jambo haliendi sawa, husimama na kulitatua.
Asante sana mjomba kwa usia wako.
Sawa. Nichote maji ya kunywa.
Sawa mjomba.
Mjomba huyu.
Samahani Dora.
Bila samahani.
Pole kama nitakuwa nakupotezea muda. Ila kuna jambo ningependa kukuuliza.
Jambo gani hilo Fahari?
Dora, labda ushakaa ukafikiria utakuja kuolewa na kijana mtanashati kama mimi hapa kijijini.
Hebu jaribu kunifafanulia kidogo, mbona sikuelewi?
Ah, Dora, mimi nakupenda na ninajua huwezi kunikataa. Mwanzo utaanzaje?
Sikia wewe, mimi sina huo muda mchafu, sawa? Alafu wenyewe mimi bado mdogo, niache nikomae.
Ala, sasa unaringia nani wewe? Mwenyewe huna maana wewe. Unanuka shombo la samaki wewe. Na utaingia 18 zangu tu.
Mwanangu, pole sana kwa mateso yote.
Mimi mdogo.
Sikudhani Nahima na Debora wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Sawa mdogo, lakini naona heri niache tu penye niko.
Usiwe na hofu, mimi nitakusaidia kwa kila jambo.
Nitashukuru sana mama mdogo.
Wewe nenda nyumbani na nakuahidi swala hili sitamwambia mtu yeyote.
Sawa mama mdogo.
Mwake Dibora. Mwake Dibora. Wewe Mwake Dibora.
Na mme wangu naja.
Hebu toka huku nje. Hivi mke wangu, hiki ninachosikia ni kweli kwamba unamtesa Dora?
Mme wangu, punguza jazba unieleze vizuri.
Ninakuuliza hivi, ninachosikia ni kweli kwamba unamtesa Dora?
Unajua kabisa mme wangu wale watoto nawapenda. Mimi siwezi fanya hivyo.
Oh, kwa hiyo ninachoambiwa ni cha uongo.
Ni uongo. Kwanza nahisi Dora ameanza kupata wavulana huko nje.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi lazima nitajua tu.
Pumbavu wewe.
Huyu Dora ameingia cha kike na atanitambua huyu kwamba mimi ni Naima.
Shikamoo kaka.
Debora, hizi nguo zako mchafu?
Mama Dibora. Kwani wa kumuosha ni nani isipokuwa ni wewe?
Ni mimi, lakini niko na shughuli mume wangu.
Shikamoo.
Sina haja ya salamu zako. Kumbe nilichokuwa nikisikia ni cha kweli. Sasa leo utanitambua.
Baba mpige, hana adabu huyo, mpige. Mpige baba. Mpige baba huyo.
Pumbavu sana wewe mtoto wewe.
Mume wangu, nilikuwa nikikwambia huyo mtoto hana adabu. Ona amekuja na nguo. Na hisa amepewa nao wavulana wake huyu.
Hapo ni kweli mama, mimi pia nahisi hivyo.
Hapana mama, nimekuwa na mama mdogo Pili.
Oh, kwa hiyo huyo mama mdogo vile yako ndo akuweka wewe ujeuri. Atanitambua huyo.
Sasa mke wangu sikiliza. Mimi nakubaliana na wewe. Tumtafutie mchumba huyu aolewe mtoto.
Sawa sawa mume wangu, acha nianze taratibu za kumtafutia mchumba huyo.
Mumtafutilie mchumba anaye tayari, wale wampa hizo nguo ni huyo mchumba, si ya shangazi Pili.
Unaona sasa? Ni kweli kabisa.
Uliyataka wewe baba la Ah, ona mama sasa.
Wewe nyamaza wewe.
Ubaya wako wewe mzee hutaki kuambiwa na ni kweli. Wewe Pili. Pili. Toka nje tupambane, si unajifanya sana wewe. Toka nje.
Toka nje, ama tuingie hapo ndani.
Kuna nini? Mbona kuna kelele? Hivi hamjui ustaarabu?
Ustaarabu kwa wengine lakini sio kwako. Usokosa haya hayawani wewe. Haya niambie kilichofanya mpaka umnunulie nguo Dora ni nini?
Hehe, kumbe liwauma. Sasa sikilizeni. Maneno yenu hata nizuia mimi kumsaidia Dora, na hiyo ni moja, zinginezo zaje.
Wafanya sana malikia wakusaidia watoto masikini. Wamoja jioni. Nyo. Mwangalie.
Hizo ni kelele za chura, hazimzuii ng'ombe kunywa maji.
Na hayo ni maneno tu. Na kama mwanamke kweli usingezaa basi tukakusifu. Miaka 5 umeolewa lakini bado hujazaa. Kazi kukunya tu na kuenda chooni.
Hey, kabla ya kashfa tafadhali naomba muondoke.
Taondoka lakini unajua habari ndo hii, ndio hizo.
Tunaondoka lakini habari ndio hiyo. He, miaka 5 kazi nkule tu na kujaza choo mwanamke mpumbavu huyu.
Mwangalie. Pa.
Umewakisha moto lakini utakuwakia wewe nyonyo.
Moto lakini.
Pumbavu sana. Twende zetu.
Si ulijiona mjanja ile siku wewe? Sasa leo umeingia cha kiume, nyamaza hivyo hivyo. Njoo. Njoo. Ah! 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 Ah!
Pole sana dadangu. Hawa vijana hawana adabu kabisa.
Asante sana kaka, maana ingelikuwa sio hata sijui ingekuwaje.
Na sio mara yangu ya kwanza kukuona. Na kila ninapokuona uso wako unaniashiria kwamba uko na shida.
Ni kweli kaka, mimi nina shida. Nyumbani nakaa na baba mdogo na mdogo na dada Debora, lakini mateso ninayopata kutoka kwa mama na dada Debora, nahisi kama sina thamani yote duniani.
Dadangu, pole sana. Hivi unasoma?
Ndio nilikuwa nikisoma, lakini huyo mama mdogo alinikatisha masomo.
Pole sana. Nitajaribu kadri ya uwezo wangu ili niweze kukusaidia. Hivi unaweza kunielekeza nyumbani?
Nakaa mtaa wa pili, nyumba ya kwanza, ya pili, hapo ndo nyumbani.
Sawa dadangu, nitakutafuta.
Asante sana kaka.
Pole.
Dora huyo.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Jambo, shangazi ni mamko.
Ah, shangazi yako ametoka. Karibu ndani basi, nisubiri. Karibu ndani kwa mjomba wako, usiogope. Nilimwambia ndugu yangu amwozeshe, lakini akakataa. Sasa itabidi nifanye hivi, nifungulie njia wengine wapite. Bata lazima alainishwe tu. Nyamaza! Nyamaza itakuwa. Nyamaza! Nyamaza! Toka!
Mjomba, kosa langu ni kwamba ukaamua kunifanyia hivi.
Afu ole wako nisikie mambo ya mtu maneno haya, nitakukata kichwa wewe. Uzike na nikuue, mpumbavu wewe. Alafu mtoto ni mtamu. Kweli watu watafaidi.
Sule, Sule, nisikilize basi. Sule, nisikilize.
Kaka, samahani sana kwa kilichotokea. Najua nimekuwa nikifanya makosa, ila samahani.
Hivi leo umegundua makosa yako?
Ndiyo, na kutoka leo nataka kuwa mtulivu kama wewe.
Vizuri sana. Sasa mimi nitakachokushauri, kwanza nenda ukamwombe msamaha mamako.
Sawa, nitafanya hivyo. Ila zaidi ya hayo yote nataka kuwa rafiki yako.
Haya, sawa, karibu.
Asante. Sawa, acha nikamuone mama.
Sawa. Hakuja hapa hata kama abadilika huyu. Kumbavu sana wewe. Abadilika.
Mama, najua nimekuwa kijana mbaya kwa muda mrefu, ila leo nimeamua kubadilika. Nisamehe sana mama yangu.
Haya. Mlala ubavu gani? Mpaka naomba mimi msamaha.
Si hivyo mama, nimegundua nilichokuwa nikifanya kingeniletea madhara mbeleni.
Nimekusamea mwanangu.
Asante mama.
Acha kuandalia chakula.
Haina haja. Leo mimi ndio nitapika.
Fahari mwanangu, sasa kuchochea moto.
Sawa mama.
Leo ni maajabu. Mpaka mwanangu anaomba mimi msamaha, tena kunipikia. Mungu ni mkubwa. Nakushukuru.
Jana.
Ndio mzee.
Habari yako?
Salama sana mzee.
Kuna tatizo? Maanake nakuona unazurura, mara unaota huku unaota huku. Nimekuona tangia kule.
Kuna kitu umepoteza?
Hapana mzee wangu. Mimi mzee wangu natafuta bibi. Na nimeambiwa katika huu mtaa kuna wasichana wazuri sana.
Naona tokea katika hiki kijiji.
Ndiyo. Mzee Dalu ni mjomba wangu.
Ah.
Ndiyo.
Wewe ndio ulikuwa unakaa mjini?
Ndiyo mzee wangu.
Ah. Sawa. Basi kijana, ondoa shaka. Swala la bibi nimepata. Mimi niko na wasichana hapa. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Sasa mzee, basi mimi naonelea heri twende nikawaone.
Itakuwa vizuri.
Sasa mzee.
Tuongozane ukawaone.
Sasa.
Karibu baba.
Asante, asante.
Jisikie huru. Mke wangu, Mama Dibora.
Naam, tuko huko ndani.
Oh.
Sawa mume wangu, hilo halina shida. Sawa, tubaki hapa kwa
Karibu sana kijana.
Asante mzee wangu.
Kuwa huru. Ukiwa na mimi hakuna kitu kitakoseka kabisa.
Sawa. Ila mzee wangu, sina muda wa kukaa sana. Nahitaji kuondoka mzee wangu.
Ah.
Ndio.
Sawa, basi wacha niwache.
Sawa sawa.
Mke wangu, Mama Dibora.
Naam mume wangu.
Hebu njooni huku. Marhaba. Sasa kijana, msichana mwenyewe ndio huyo.
Ndio mzee.
Anaitwa Dibora. Na huyo hapa ni mama.
Karibu sana. Na imani umempenda msichana wangu.
Nashukuru sana mama. Mzee wangu, labda nikutoe wasiwasi. Msichana wako ni mzuri. Ila nakumbuka umeniambia kuna wasichana wawili. Huu wa pili yuko wapi?
Ah. Ni kweli ni wawili. Kwa hilo usitie shaka kabisa. Lakini huu mwingine ana matatizo ya akili kidogo. Kwa hiyo tumempeleka kwa mtaalamu ili akapate matibabu.
Sawa sawa. Ila itabidi nirudi kesho ili tuje tujadili utaratibu wa mahari.
Haina shida.
Sawa sawa mzee wangu.
Haina shida.
Basi mimi naona niwaache ili niwahi.
Ah, sawa sawa. Karibu tena.
Sawa mzee wangu. Asante.
Karibu babangu.
Haya. Tutaonana mzee wangu.
Haya, sawa sawa, hakuna shida.
Sawa.
Kijana, kuna tatizo?
Nilikuwa nadhania nimepoteza funguo yangu lakini nimeona mzee wangu.
Ah.
Ndiyo mzee.
Ah, sawa sawa.
Kwa heri mzee.
Haya.
Mjomba, acha mimi nikuachie hapa.
Ndio mjomba.
Nataka maliza ile kazi ambayo nimeacha pale.
Sawa sawa mjomba.
Acha mimi nirudi mjini, na ubaki salama.
Usiwe shaka. Fikapo kazini, endelea kutia bidii.
Sawa mjomba.
Mwongo sana wewe. Yaani utamsaidia yule msichana leo eti wamkimbia.
Nasema nini kaka? Mbona sikuelewi?
Hamsu, mwelewe huyu ni Sule.
Mzee, kuja nikwambie, huyu kijana wako alisaidia msichana kule asibakwe na akasema atamsaidia huyo msichana, leo yamkimbia.
Mjomba, sasa naanza kupata kumbukumbu. Anayoongea huu kijana yako sahihi kabisa. Hivyo basi itabidi nisitishe hii safari yangu.
Ni sawa.
Mimi naonelea turudi mjomba.
Kumbavu sana wewe.
Twende, twende mjomba.
Mwangalie. Ya, wewe mfano linda linda yake tu. Sasa anaenda mjini.
Mjomba, kwa nini umeamua kusitisha safari yako? Huoni kama unaweza futwa kazi?
Mjomba, heri kufutwa kazi kuliko kutotimiza ahadi.
Ni sawa. Kama unaona sahihi unachofanya, basi mimi nitakuunga mkono kadri ya uwezo wangu.
Nitashukuru sana mjomba. Hivi mjomba, nitampata wapi Sule?
Sule, nenda paka tulipoacha naye jana. Shika barabara kwenda hapo chini, utaona nyumba ndogo, hapo ndo kwao. Na ukimkosa hapo, basi nenda kijiweni, lazima utampata.
Sawa mjomba, acha nimtafute Sule ili aweze kumsaidia.
Ni sawa, usichelewe kurudi.
Sawa mjomba.
Kaka, uonaje mimi nikianza biashara ya uvuvi hapa kijijini?
Wewe. Wewe.
Eh.
Wewe.
Ndio, naona itakuwa vizuri kuliko kutegemea shamba la mama.
Sawa. Mwanzo nzuri kabisa wewe.
Ah, usikimbie, usikimbie kaka, usikimbie. Usikimbie. Habari zenu?
Salama.
Samahani sana kaka. Kuna yule msichana aliyejaribu kumbaka. Leo hii na uhitaji naye na nahitaji sana msaada wenu.
Mwanzo kabisa pole kwa kilichotokea. Sasa hii nimebadilika na niko bega kwa bega kumsaidia Dora.
Usiwe na shaka, mimi nishakusamehe.
Sawa Hamsu. Hilo Hamsu tuachie sisi. Kesho Dora utakuwa naye.
Sasa kaka zangu, nawaaminieni.
Sawa. Wewe.
Si hivyo, nifichie hii siri basi. Ilikuwa kwa bahati mbaya. Niache hiyo siri yetu, usinifanyie hivi.
Twende huko tukafanye kazi huko.
Sawa, twende basi. Sasa nimekwambia unifichie siri Sule, usiwe hivyo, nifichie siri.
Mimi twende.
Haikuwa dhamira yangu. Usiwe hivyo nawe Sule.
Twende huko. Twende.
Twende basi.
Kumbavu sana wewe. Twende huko.
Nifichie hii siri Sule.
Samahani Dora,
Bila samahani.
tuko na ujumbe wako.
Ujumbe gani? Ama umemletea mbakaji?
Si hivyo Dora, mwanzo kabisa pole kwa kilichotokea. Nisamehe sana dada yangu.
Mimi nilishakusamea. Asemeni kilichowaleta.
Dora, yule mvulana aliyekusaidia ile siku niliyotaka kukubaka Ametutuma, amesema ana uhitaji wa kukusaidia.
Ndiyo, ni kweli Dora anataka kukusaidia.
Ni sawa, lakini si mnajua hali ya nyumbani.
Ndiyo tunaijua, lakini kwa hilo usiwe na shida nalo. Mimi na wenzangu hapa tutakusaidia. Usiku wa leo tutakuja kutorosha.
Sule, itakuwa hatari kwa maisha yetu.
Acha uoga wewe, mimi najua nini cha kufanya.
Sawa, nitashukuru sana mkinisaidia, lakini chungeni sije mkashuka mkaniletea balaa.
Hakuna shida. Sawa,
Sawa.
twende huko. Kama mimi mwenzako nakupenda,
Unipenda hata nipeleke wapi? Kwa hali hiyo ulionayo wewe.
nakupeleka nyumbani, nakupa kila kitu utakacho.
Sawa, wewe nenda, nitakujibu kesho.
Eh? Najibu kesho wapi?
Hapa hapa.
Hapa. Sawa, njoo basi nikubusu.
Busu tu.
Eh.
Ah, ni busu.
Peleka kiuno akapata mbele mimi na hama nenda huko mbali. Dora, Dora, kaka masaa amefika.
Subiri kidogo natoka.
Haya, harakisha.
Toka siwezi mbele, mahali nimefikia, niendeni tu.
Sawa Sule, acha nikuahidi maisha ya Dora yatabadilika kabisa, usiwe na wasiwasi.
Sawa, akibadilika basi Dora usitusahau huku kijijini.
Sawa Sule, asante sana kwa ukarimu wako. Acha Mungu akubariki. Na pia usisahau kumsalimia Fahari. Mwambie nimemsamehe makosa yote aliyonifanyia.
Sawa, nitamwambia. Na ninachowaomba mwende mkakae na amani na upendo, na upendo ukae nanyi.
Sawa sawa Sule, kwa heri.
Sawa, kantunzie Dora.